Imeanzaje kwako?
Mwaka imeanza vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu niko hai. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanataka kurukisha mwaka na hawakuruka. Kuna wenye wameanza mwaka. So mwenye ameanza mwaka tunafaa kushukuru Mungu.
Yeah.
So I thank God.
Kweli. Amen.
Yeah.
Amen. Shiro, huu wimbo, this last one that we've played, Mwaki.
Mwaki.
I love this song, nilipenda. I think from when you released it, it's such a good song.
Wow.
Meaning yake ni Mungu ni kama is like a consuming fire.
God is a consuming fire.
God is a consuming fire.
Yes.
What a powerful, powerful message.
I thank God.
I think ile kitu pia imekuwa signature yako ni dancing ya Shiru wa GP. Hiyo energy unatoanga wapi? Nani alikufunza kudance?
Kutoka kitambo nilikuwa napenda kudance sana, sana sana sana.
Yeah.
So kutoka nikiwa mtoto nilikuwa na dance hata kwa shule na dance na dance. So wakati niliingia music hata kulikuwa tu na nimeingia, nilikuwa nafikiria nitakuwa msanii wa secular.
Oh, really?
Lakini Mungu akanishikia pale capture kuja hii side. So vile nilikuja hivi na nika test utamu wa Yesu. So ni kama nikakuwa sasa motivated kabisa.
Yeah.
Nikasema unajua sasa wewe unajua vile wokovu ni tamu.
Kabisa.
Unajua vile Yesu ni mtamu.
Kabisa.
So yani hiyo ikakuwa inspired kabisa. Nikakuwa sasa ninaimba nikijua ni nani ninaimbia.
Amen.
Ninaimba nikijua niko inspired by the Holy Spirit. Kwa hivyo nikasikia wacha niingie kabisa.
Amen.
Yeah.
I watch you na naona you put 110% into it and that is so amazing. Nyimbo zako Mungu amekupatia favor nyingi sana. I think the first song that I got to know ya Shiru wa GP kitambo kitambo ni Njugush ndio aliniintroduce to Shiru wa GP.
Oh.
And I think that time it was Kinagiginyani.
Agiginyani, Nikoregai.
Hizo siku. And God has given you so much favor hiyo miaka yote. What would you say is the reason why umemanage kuwa relevant and so successful kwa hiyo miaka yote?
Kwa sababu ile kitu yote nasemanga, ile kitu na ndivyo Biblia inasema, ile kitu imezaliwa na maombi. Huwa una maintain kwa maombi. Una maintain tu kwa maombi. So unaweza sema si kujua kutunga wimbo sana, na sio ati kujua kuruka, sio kujua kudance.
Yeah.
Watu wana dance wanafanya mpaka somersault.
Kabisa.
Unaona? Lakini sasa I think ukikaa kwa Mungu na ukae kwa maombi and then pahali tu ulianzia ukae tu na huyo Mungu, kwa sababu mimi najua sio Mungu wa kuinua leo
Yeah.
Yeah.
na kesho amalize.
Mhm.
Kuna watu mtu akikuja, msanii mdogo akikuja kwa usanii unaambiwangwa, ama ukikuja kwa ministry ya music unaambiwa umepata kawimbo kamoja, hebu kula kula, ujui utapata kengine. Hata mimi niliambiwa hivyo, lakini nikajua kumbe huyu Mungu, hiyo wimbo ambayo nimesema hapo, nimesema Mungu ni musha motathiraga.
Ah. Yeah.
Yaani ni kusema ya kwamba ni kama ni test ambayo haiishi.
Ah. Haishi, yeah.
Yaani Mungu ndiye alikuwa jana, leo na kesho.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo watu wake wanaweza kaa na wa maintain, na wa maintain kwa Mungu na wa maintain anointing kwa sababu umekaa kwake.
Yeah. Amen.
Maybe tu ukitoka kwake ndio hasa mambo inaweza haribika. Ama ukitoka tu kwa njia yenye Mungu, kila mtu amepatiwa njia yake.
Badilika, yeah. Yeah.
Leo nikisema sitarukaruka na nitaanza sasa nijifanye sasa. Sasa nimepoteza.
Hata si tukue like, huyo ni Shiro kweli?
Huyo ni Shiro, mbona ni nini? Hapana, nimeanza kufanya. So be you.
Yes.
Yeah.
Yeah? Kwa sababu Mungu alijua kwa nini alikuchagua. Na alikuchagua kwa njia tofauti. Kila mtu kwa njia yake.
Yeah.
Kambua kwa njia yake. Shiru wa GP kwa njia yake. DJ wetu hapa kwa njia. Nikiambiwa nisimame hapa kwa hizi instrument sitaweza.
Yeah.
Utasikia tu mtu amesema nani yako hapo, toka hapo mbio. Toka hapo, unafanya nini hapo?
Tagonganisha vitu huko.
Juu nitaunganisha hivi, niingize beats hivi, nifanye hivi.
Yeah.
Karibu sasa mpaka nichome hizi vitu.
Yeah.
Hata utasikia tu watu wakisema mtu atoke hapo, huyo ni nani huyo? Naye DJ akifikiria atakuwa kama mimi asimame hapo. Ni nini?
Oi.
I mean, I see.
Oi.
Na siwezi kuwa Kambua. So kila mtu
Hatuwezi. It's true. Kila mmoja wetu tuko na ile line yetu Mungu ametuitia.
Yeah.
Yeah.
I like that. And I even like ile point umesema ya Mungu, anointing ya Mungu, it's not ati leo iko kesho haiko. In fact, scripture says the gifts and callings of God are irrevocable.
Yes.
Akisha kupatia gift haichukui, haitoi.
Amekupatia.
Ni sisi ndio maybe we move away from the call, but God never changes.
Hachukui. Yeah. Yes.
Shiro, hii mwaka, kamua hii mwaka kabisa sababu hujui next year itakuwaje.
Na mtu anaambiwa kambua kambua kambua.
Yeah.